Mi nikaona watu wanaume wanaenda huku, wanawake wanaenda huku. Wakaniambia no, follow, follow, follow us. Tukaenda, tukifika kumejaa kwenye hiyo room, li room likubwa kama liholi, watu wako uchi wa mnyama.
Like what?
Niko na mama mkwe na daughter in law wake mwingine na watoto wao na wajukuu.
Mm.
Live na G Roundup.
Niambie kwanza kwenye okay, mi nimetokea Arusha, Tanzania, ambapo pia kudeti na wazungu ni kitu ambacho ilikuwa kwetu tunakifanya sana. Kuna zile culture shock za kwenye mahusiano au kwenye ndoa. Please share na sisi culture shock ambayo uli experience kwa kudate mzungu ama kuolewa na mzungu.
Nafikiri vitu tunachukulia naona kama ndio narudi pale pale. Wacha niseme hivi, vile utakavyojibeba ndio watu watakubeba, vile utakavyojibeba ndio watu watakubeba.
Okay.
Kitambo ilikuwa inasemekana kama wataka kuolewa na mzungu lazima uwe mwembamba. Sasa hizi tunaona wazungu wanaoa mijimama yenye mili yao, wasichana wana mili kabisa, mpaka unaona siku ya harusi kutembea yenyewe ni shida.
True story, true story.
Na kujibadilisha pia ni we mwenyewe. Ikiwa mume wangu alinipenda kama mimi nilivyo, kwa nini nijibadilishe na tayari ameshanipenda vile nilivyo? Kwa nini nitake kuonekana kivingine tofauti na vile watu wamekuwa wakiniona kwa sababu nimepata mzungu ama nimeolewa na mzungu? Amenipenda nilivyo, amenikumbatia nilivyo, amenikubali mimi na mazuri yangu na madhaifu yangu. Umeona, amenikubali kiasi cha kwamba ameamua mpaka kunioa. Kwa nini nibadilike? Ndio maana akija huku chakula ambacho hali peke yake ni ugali, ulimshinda, lakini vyakula vingine vyote anakula.
Wow. Okay.
Lakini utapata kuna msichana ambaye ameolewa na mzungu, yule mzungu akija yataka mpikie chipsi, sijui amtengeneze, anakula kwao. Hivyo vitu anakula kwao, anakuja kwenu, ameamua aje kwenu, anataka ale vyakula vyenu. Kwa hivyo mimi naona kama watu huwa wanajistress tu. Mi maisha yangu mimi nimeamua maisha yangu yani ni simple, vile alinikuta ndio hivyo nilivyo.
Na malezi wise, wakati unawalelea watoto wako, ile kwamba yeye anaamini malezi hivi, wewe unaamini malezi hivi, ilikuwa inatokea
Wazungu wana sheria nyingi sana ambazo nazionaga kama hazina maana. Ya kwanza, sisi tuna discipline watoto, wao hawa discipline watoto, na watoto wanakuwa wakijua sheria zao, wanajua haki zao.
haki zao.
Sorry, watoto wanakuwa, mtoto wa miaka 4 anajua haki yake Ulaya, kwamba mamako hafai kukupigia kelele wala kukupiga.
Sasa Nyota, kuna tatizo gani mtoto kujua haki zake?
Sasa zile haki, shida si yule mtoto kujua haki zake, ni zile haki zilizowekwa kwa watoto zinawafanya wale watoto wanakuwa hawana adabu. Mume wangu akiwa hapa, nimekutana na mume wangu, msichana wangu akiwa na miaka 2 anaenda 3, na saizi ana miaka 14. Amekuwa akiona nikimpiga, nikimchapa, nikimwadhibu, anakasirika, namwambia hapana, tuko Kenya, tuko Afrika, hivi ndo tunafunza watoto wetu. Hatuwapigi kuwavunja miguu, kuwavunja shingo, sijui tunawa discipline. Hivi ndo tuna discipline watoto wetu, tunawaongelesha. Kama wasikii unachapa, anajua hapa nikifanya nitachapwa. Unaambiwa uchapi sana, kwa sababu pia ukichapa sana kuna mtoto wa jirani alikuwa akicheza na wenzake hapa, alafu yuwaambia wenzake, hata mkienda kunisema mamangu atanichapa tu alafu itaisha. Umeona?
Mm.
Usichape sana, lakini kuna vile tu unamfunza mtoto. Sasa amekuwa akiona kwamba watoto wangu nimekuwa nikiwa discipline kwa kuwachapa. Sasa twende Ulaya. Sasa nikifika Ulaya kule, unamwona mjukuu wake akitumwa na mamake, can you please bring that glass for me?
Mm.
No, you can go and pick it yourself. I don't want.
Unatamani kupasuka.
Unamwona babu ananiangalia hivi, alafu ananiambia, I know what you're thinking. I know. I know what you're thinking. Because mimi mtoto wangu siwezi mwambia mara mbili. Nikianza na Baraka, na naomba hiyo glasi hapo niweke maji, anakuja.
Mm. Mm.
Ati tena wanatukana kabisa, utasikia no fuck you. Ama aende akampige mamake kofi, alafu unashindwa amekupiga
Nyota watakufunga, bora uishi Kenya tu.
kofi. Naambia nileteeni hao watoto wakifunga shule, nileteeni Kenya 1 month, Sitawapiga, nawaambia msiogope eti nitawapiga. Watarudi wakiwa wana tabia ambazo zimenyooka. Lakini sasa kule watoto wanajua kwamba hata mama akinishautia, nikienda kusema shuleni, mama anaitwa, inakuwa kesi, unaweza hata ukapokonywa wale watoto wakapewa familia nyingine.
Wow.
Sasa watoto wanajua, yani ule mdomo anayekurushia anajua ukitaka yule mzazi hataki kumtandika, anajua kwamba huyu mtoto ana haki zake.
Wow. Lakini mume wako akiangalia watoto wako walivyokuwa na akiangalia wa kule Ulaya, si ana appreciate hiyo njia uliyoichagua?
Sana sana. Tena huwa yuwaambia wajukuu zake, huyu angekuwa Kenya angenyooshwa, angenyooshwa, huyu angemtandika, angenyooka. Huwa anawaambia kabisa.
Yeah. Okay, jingine?
Nyingine ni siku moja nilikuwa nimealikwa kwenye birthday ya mama mkwe Mavya.
Okay.
Sasa tukawa tunatoka kwangu tunaenda msichana wa mume wangu, mtoto wake wa kike ambaye ameolewa na watoto wawili. Tukawa tumeenda tumpitie yeye na mume wake, alafu tushirikiane twende kwa mother in law birthday. Sasa tumeketi sitting room, msichana akawa anabadilisha, akawa anavaa huko ndani nini. Wakasema tunakuja, msijali. Tumeketi pale sitting room. Kidogo nikamwona yule msichana wake amekuja na underwear, amevaa suruali ya ndani peke yake na sidiria hii ameishikilia hivi nyuma.
Okay.
Amekuja na suruali ya ndani peke yake na sidiria ameishikilia, akaenda kwa babake akamwambia baba amfunge sidiria.
What the?
Nikajiuliza, what is going on?
Kawaida, casually.
Ni kawaida. Nikajiuliza, what is going on? Akanambia, what? It's normal. It's normal. Akanambia baba yangu amekuwa akituona tukiwa uchi toka ni wadogo, ni nini nifiche saa hizi? Hizi ni vitu ambazo hii huku kwetu ni za kawaida. Kwa hivyo ni normal.
Hivi ni Denmark, eh?
Haya. Kwa hivyo mtoto anaweza akatembea tu mbele ya babake hata yani tu amevaa na wakasafu chakula hapo. Haya, siku nyingine tumeenda, hiyo ni kitu haiwezi fanyika Afrika. Haiwezi.
Hell no.
Siku nyingine tumeenda, unajua ukienda kuogelea, ukifika ile sehemu huwa kuna mfereji, unaambiwa ujimwagie maji kwanza ndio uingie kwenye pool. Sasa mi nikafika kule, tulikuwa tunaenda swimming. Tukafika mimi, mother in law, daughter in law wake, maana mother in law ana wavulana wawili peke yake. Daughter in law wake, watoto wao, wajukuu zao, ilikuwa family. Tulikuwa tumeenda kama picnic. Mother in law alikuwa ametupeleka for one week, akatutoa manyumbani, tukaenda sasa tukapelekwa mahali kwenda kuswim. Unajua lazima ufike mahali utavua zile nguo, uvae zile nguo za kuogelea, alafu uingie kwenye ule mfereji, alafu ndio uingie kwenye pool, kama ambao unajitoa jasho ile, alafu ndio uingie kwenye pool. Mi nikaona watu wanaume wanaenda huku, wanawake wanaenda huku. Wakaniambia, no, follow, follow, follow us. No problem, come, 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 come. Tukaenda, tukifika kumejaa kwenye hiyo room, li room likubwa kama liholi, very big, watu wako uchi wa mnyama,
Like what?
watu wako uchi wa mnyama.
Na wewe uko na mama mkwe?
Niko na mama mkwe na daughter in law wake mwingine na watoto wao na wajukuu wote, naona na wao wameanza kuvua tena, wanavua mpaka chupi wanaziweka huko, alafu wanaoga wanajiosha. Nasema mi siwezi. Huko ndani kuna watu wanonene, watu wembamba, watu nasema my God, what is this? Sasa hizi ni vitu ambazo siwezi sema nimezizoea ama nitavifanya. Mi nikasema mimi siogelee, kama mtaniruhusu nijioshe na swimming costume yangu, basi mimi sitaogelea.
What? Yeah. Hizo kweli ukutana nazo.
Nikaona nitawakwaza, nikawaambia basi nyinyi mkishamaliza nendeni mkaoge, alafu mimi nitasubiri hao watu wote watoke, ndo na mimi nivue nguo nioge, ndo nivae. Hivyo ndo nilifanya. Nilishindwa kabisa. Sasa wana vitu vingine, kuna sehemu pia wanaenda wanaogelea uchi kabisa na ni normal. Hizo ni vitu ambazo siwezi sema eti naweza kuzizoea ama na mimi nikaenda nikavua nguo zote uchi wa mnyama niogelee. Hapo kuna baba in law, mama in law, wote wako uchi. Kuna vitu siwezi kusema naweza kukopa, siwezi.
Yeah, kweli. Yeah.
Hiyo culture, hiyo culture noma. Lakini nadhani imekupa pia ku appreciate culture zetu kama Waafrika.
Yes. Tuko vizuri. Kwa ufupi, tuko vizuri.
True.
Live na G Roundup.